Pejo, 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 ay, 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 bo, ne, ay, ay, pejo, ay, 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 pejo, oh, ay. Likupatalo patana nalo pejo. Kama sio leo basi kesho pejo. Oya, utukazi pejo. Ehe, damu nzito pejo. Aye. Furaha haina mwenyewe pejo. Furaha haina mwenyewe pejo. Furaha haina mwenyewe pejo. Furaha haina mwenyewe pejo. Pejo, pejo, mama we.
Ah, basi mzee naondoka, mzee naondoka. Chapombe mzima huyu mzee, hujielewi. Ah. Oya, hello. Asi ndio hivyo mzee wako mimi amenizingua hadi saa hizi. Hela zote ulizonituma amezichukua. Ah, mzee naondoka basi naondoka mzee Chapombe wewe. Uko hujaelewa wewe? Ah, mzee naenda basi naenda, si nimesikia. Oya sikia. Mama saa hizi hajapata chochote, mzee akachukua hela yote. Kwa hiyo mimi siamini saa hizi. Ndio hivyo ananifukuza. Ah, basi mzee naondoka. Naondoka nyumbani kwako. Kwa hiyo unajua hizo hela tena unaenda kutumia pombe tu huko. Kuna mzee haeleweki wewe. Ah, oya sikia. Hizo ndio hivyo kabisa, mambo hayaeleweki. Yale hata ulikuwa unanihadisia ndio sasa leo nimekuja kugundua kuwa ni ukweli. Maana mzee alichonifanya, basi mzee basi yanaisha, baki nyumbani kwako Chapombe mzima.
Vipi?
Poa.
Kuna nini?
Ah, ndio ile yale umesikia. Kumbe ndio nimeamini sasa, kumbe huyo mzee mieyushe mkorofi mzee wenu.
Kila siku nawaambia dada akitaka kumletea mama hela, usimwagize mtu.
Ah, wenu huyu. Kwa hizo hela zote tena naenda kutumia pombe tu, naenda kulea huko huko basi. Ndio hivyo tu imenikuta, sikuwa najua. Sasa kumbe leo ndo nimekuja kuamini kuwa yote niliyokuwa naisikia ndo ukweli, maana nimejionea mwenyewe. Kwani hapa mnaishije kwanza?
Kwani wakufanya nini? Mbona umepandisha jazi kashati?
Ah, mzee naondoka.
Hivyo hivyo.
Mbona mnateseka sana? Mzee basi poa, naondoka.
Mimi kila siku nawaambiaga huyo mzee mzoeni, lakini hamuelewi. Bado tu hamjamzoea.
Ah.
Baba mkorofi. Sasa nyie eti mnamletea mama afu mnamkuta kati baba yupo ndani. Na unampelekea hela, ache kuwapokonya.
Ah, basi leo ndo sasa nimeamini. Ndo nimeamini basi. Ah, basi. Pole.
Oya babu, mbona unaongea peke yako mzee?
Ah. Oya wewe acha.
Sasa niache nini wakati unaongea peke yako? Shida ni nini? Sijakuzoea hivi mzee.
Wewe acha. Yaani ile nyumba unaishi sasa hivi mzee, bora hata zamani.
Mimi nilijua tu. Yaani ulivyoniambia kuna swala la Pejo, nikajua haya yatatokea.
Ile nyumba mwanangu, visanga na majanga kila siku. Kila siku.
Ah, mimi niliyaona mwanangu.
Kwanza ile nyumba wanawake watu. Muda wote chekuta shoga yangu. Unacheka unaona kama mazuri.
Mzee, unataka kuniambia kwamba kuna wakati unaweza mmekaa kwenye kikao mnaongea vitu serious hapo mtu akwambia niache shoga yangu.
Haki Mungu.
Ah! Pejo.
Ah, unaweza kama unaona fresh lakini
Eh.
sasa kuna siku moja alfajiri, nimelala zangu nimetoka hodi kaka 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 kaka. Kuna kidevu fulani hivi kifupi.
Mama we. Yangu hayo.
Wewe kaka, lazima yako kule kichooni. Ufipi huyu. Angalia simpate jibu. Sisi tunataka tujisaidie bwana. Hatutaki kujisaidia sehemu ikiwa chafu, tunataka tukae sehemu ikae safi. Nikasema doso. Fresh nikatoka. Sasa natoka nje na kuna demu fulani hivi, sijui demu wa Kichaga yule, sijui wa Kiburu yule.
Ambia, ah wewe kaka usijali, mimi hapa nitapiga tu deki.
Ah, ganda la ndizi hilo mzee, kitonga.
Sasa nimetoka tena. Nikasema ah fresh.
Acha mtende hiyo.
Nimerudi ndani. Dakika 0 na msikia yule mfupi tena. Wewe malaya nini? Umalaya tu. Ikiwa zamu yako wewe ufanye usafi, zamu za wanaume ndio umalaya acha. Basi nakaa mtuliza. Ah, bora kweli hapa nimeachibu. Yaani bora kule kwenye umeme wa 20,000.
Mzee, manake hapo unaonekana wewe ni sukari ya warembo. Si unaona unaonekana wivu mzee? Hiyo bahati mzee.
Sema sasa hapo ndo hao wawili. Bado wewe unamsema wewe Pejo.
Pejo namjua mjomba. Utaitwa shoga mpaka unakufa. Dadeki.
Bwana sababu kiwani pako unanitoa mudi sometimes nashindwa hata kufanya kazi.
Sema nini? Hamna mwanangu, tupige mzigo.
Shachoka kila siku uchafu kusanya hapa kwenye kona ya mlango wangu. Kila siku. Nishachoka naandika, sio jua kusoma atanifuata. Kikuta uchafu mimi. Wapuzi zamu hawafanyi wana kazi yako.
Hey, kumekucha. Ni mara ngapi nakwambia kuhusu hilo swala la kuandika hapo? Ni mara ngapi nakukataza kuchora chora hapo?
Ndo salamu mama.
Ha. Sina hata haja ya salamu yako. Futa hapo.
We dada, umekabidhiwa tu kutuangalizia, sio kwamba umejenga wewe. Kajenge kwenu kijijini ndo uwape wa kwenu sheria. Hapa tumekutana wote tuko wapangaji. Upo.
Wewe mtoto usinipande kichwani. Usinivuruge nilikotoka nimevurugwa, nitakuvuruga wewe. Nimekwambia futa.
Kwa hiyo vurugu na we kichani.
Wewe binti nitakuvuruga.
Yaani vurugu na wapumbavu wako huko uje uniletee hasira zako mimi hapa.
Ungetaka ungemfuata mamako akakupa usimamizi, unanielewa? Nimekwambia futa, usinichanganye sasa hivi. Nitakuchanganya.
Au hujalipwa?
Sasa wewe unataka nikuonyeshe wewe.
Leo hujalipwa.
Wewe mtoto usinipande kichwani, nitakuzingua.
Mungu wangu.
Futa hapo sasa, nitakuzingua. Futa hapo.
Alafu Pejo mimi nakuheshimu tu lakini.
Nimekwambia futa. Sitaki hata heshima yako.
Alafu leo umenikuta vizuri ujue.
Futa.
Unanijua lakini.
Nimekwambia futa.
Nikitaka sifuti sasa.
Subutu. Subutu. Hebu jaribu kusubutu kuto kufuta hapo uone.
Unanijua lakini wewe.
Hebu jaribu kusubutu. Jaribu tu kuacha. Yaani jisikie tu, jisikie jikute unaingia ndani.
Hivi nikisema tu niingie ndani sasa nisifute wewe utanifanyia nini wewe?
Nitakufuata nikuvuruge mbwa wewe.
Upewe hata shilingi 10 umekaza misuli, futa futa.
Sina hata haja ya mia.
Unajua mimi nakuheshimu wewe, nakuheshimu tu.
Wewe mtoto.
Kama hujui nakuheshimu tu lakini nitakufanyia jambo wewe hapa.
Ha.
Nitakujazia nzi wewe.
Usinichanganye, usinipotezee muda. Kwanza mnaleta viwanaume humu ndani sasa hivi unaniandikia andikia ukutani, nimekwambia futa ukuta huo.
Kiangalie. Chifu.
Futa hapo sasa nitakuzingua, futa hapo.
Sema leo Jumaa sitaki kugombana sana nitafuta lakini tafuta kwa muda wangu. Kwa nini unanitisha?
Sikutishi, nimekwambia kwa nitakuzingua wewe. Futa hapo. Oya nitakuvuruga.
Leo ngoja nikuache ushinde nitafuta lakini siku nyingine.
Ushindi, mimi nashinda siku zote, mimi ndo Pejo. Jana nilishinda, leo nashinda na kesho nitashinda vile vile. Futa hapo.
Basi nimeandika tu maelezo ya kawaida au nimeandika?
Sitaki kuyaona sasa. Ungetaka ungeenda kumwambia mama yako kwamba mama nataka kwenda kuandika ule ukuta afu umsikie atakwambia nini.
Mbona unalitafuta kwa muda wangu wewe vipi?
Futa hapo.
Mbona unalipwa au unalipwa huko unapotu?
Futa hapo. Nalipwa ndio. Kila mnapokuja kupanga mimi nina changu. Futa hapo.
Hey, Mungu wangu.
Nitakuvuruga wewe.
Yaani Pejo unavyokuona kuna kiungo kwenye mwili wako kinajuta kuwekwa kwako. Kinateseka iko. Kwanza nenda kapumzike huko. Mnaliwa hamli kale huko.
Hebu futa hapo usinipandishe hasira.
So mimi basi nafuta.
Nimesema futa.
Shafuta. Ah.
Ngedele poli wewe. Naongea cha uone.
Kapumzike hapo kamechoka. Chefu kakipumzishe. Kinajuta kwa kwako.
Wewe mdada wewe.
Nini?
Usije ukaniambia usiku umevusha.
Kuvusha nini?
Namaanisha usije ukaniambia usiku umelala na mwanaume humu ndani.
Mwanaume? Wewe unamuona mwanaume humu ndani?
Hawa watu humu ndani wanataka kunipanda kichwani. Sasa kama sio wewe. Aha. Umeona sasa hawa wapangaji? Umeona sasa hawa ndugu zako? Naona sasa wanataka kunitafuta ubaya na mama.
Kuna nini kwani?
Kuna mtu amemvusha mwanaume ndani. Mimi narudi kutoka kwenye mishi zetu.
Nimekutana na mkaka hapo nje anatembea, ana wasiwasi, anadundika.
Ah, subiri, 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 subiri. Kwanza samahani. Nilisahau. Huyo ndo jirani mpya.
Unamaanisha kwamba mpangaji mpya?
Nilisahau. Pindi mama alivyokupigia simu kuna matatizo nyumbani. Huyo kijana ndo aliingia. Alivyokuja, mama mwenye nyumba akaniambia, shoga yako akija mwambie akampe ratiba zote za humu ndani na maelekezo yote. Sasa mimi tena nikasahau.
Wewe, hebu subiri kwanza. Unataka kuniambia wewe kijana ni mpangaji wa humu ndani kwenye nyumba hii?
Ndo mpangaji mpya huyo. Ndio. Ndio.
Ah, wewe uko serious?
Anapanga hapo tena chumba cha kwanza tu hapo.
Mama anamleta mpangaji hapa? Yaani mama anaruhusuje mwanaume kuja kupanga kwenye hii nyumba? Hivi mama anampenda yule kijana?
Mimi nahisi yule kijana kapapenda.
Ah, hapana. Hajapapenda. Hawezi kukubali. Hawezi eka eka za humu ndani anazijua.
Nataka kusema mama hajamwambia.
Mpaka namuonea huruma.
Naonekana kapapenda.
Tena akikutana na yule binti kielele cha umbea.
Kwanza shikia hapo hapo. Huyo kijana kaja juzi tu, shoga kerere. Kashaanza kumpikia hadi chakula.
Wewe, haya mambo yote mpaka yananipita. Kwa nini hujaniambia? Mbona umechelewa kuniambia?
Yaani wewe nilikuwa nakusubiri kwa hamu.
Na nilikuwa wapi muda huo?
Yaani nilikuwa natamani kila siku jafu na mimi nilisahau. Siku hizi sijui nazeeka.
Wewe kichwa chako naye kina mambo mengi. Ka, unaachaje kuniambia mimi? Yaani mpaka
Nilisahau mie.
nie.
Hey.
Mpaka namuonea huruma mimi.
Sasa sikia. Sasa hayo maelekezo hizo nini sijui nini nikakusaidia kumwambia.
Mtume roho yangu. Nini?
Si maelekezo na ratiba za humu ndani tunavyoishi. Isije.
Hapana. Hapana.
Sina kusaidia tu kwa leo. Sasa hapana nini?
Wewe naona unitakii mema na mama yako. Ndugu, usiende ukayatambanga huko.
Sasa natimbanga nini hapo lakini?
Yule mama akanipanda mimi kichwani, sitaki kugombana na watu. Sitaki eka eka zote.
Roho mbaya tu mimi sasa kwenda kuongea naye kuna tatizo gani?
Yaani mimi ndugu yako na roho mbaya. Roho mbaya nini sasa? Alafu kwa nini kwanza? Mbona kwake yeye? Mbona sijawahi kukusikia kwa mpangaji mwingine yoyote unataka kwenda kuongea naye? Mbona hajawahi kutokea kwenye mpangaji mwingine yoyote?
Bwana, mimi ni kama tu sijielewi elewi vile tangia nimuone. Tu sijielewi elewi vile.
Ah? Wewe.
Ndio. Sasa wewe unachoshangaa nini sasa?
Wewe usichojielewa nini?
Kwani kuna ubaya? Sijui nikuelezeje.
Chunga usije ukavunja sheria wewe.
Sheria gani jamani? Kwa hiyo nikakusaidie jamani kwa leo tu.
Yule binti. Niachie. Zoezi langu niachie mwenyewe. Ukitaka nenda kaongea na mamako akupe madaraka. Sitaki eka eka. Wewe ukitaka kuongea naye mtafute kivyako. Ngoja mimi nikaoge kwanza.